Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanganyika, wananchi wa Tanzania wametakiwa kuonyesha uzalendo wa kuipenda nchi yao, uzalendo ambao utasaidia kuijenga nchi na kuacha alama kwa vizazi vingine vitakavyokuja baadaye. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Songea Paulette Kamando Mgema wakati viongozi wa serikali ya wilaya Songea kwa kushirikiana na walimu wa shule ya sekondari Mwanakule KC kutoka Zanzibar walipokwenda kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea, ambapo Paulette amesema kila Mtanzania anatakiwa kuonyesha uzalendo wa kuipenda nchi yake, uzalendo ambao utasaidia kujenga nchi na kuacha alama kwa vizazi vingine vitakavyokuja baadaye.
Tunayo kila sababu ya kujifunza nini kilikuwepo wakati ule kabla ya uhuru, nini kilifanyika baada ya uhuru, na sasa hivi tunapaswa kufanya nini ili tuweze kuijenga nchi yetu. Lazima tukubaliane kwamba hakuna mtu kutoka nje atakayekuja kutujengea nchi yetu. Wakati tutakapoondoka hapa duniani, tuwaachie vizazi au watoto na wajukuu zetu nchi ambayo imepiga hatua, nchi yenye fikra za kizalendo, nchi ya watu ambao watakuwa wanaipenda nchi yao, nchi ya watu ambao kila mtu anatamani kufanya kazi ili tuweze kupiga hatua.
Wakiwa mkoani Ruvuma katika ziara ya kutembelea vivutio vya utalii ambavyo vipo katika mkoa huo, walimu wa shule ya sekondari ya Mwanakule KC kutoka Zanzibar na wameshiriki zoezi la kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea, ambapo wamesema katika miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika wameona maendeleo makubwa yamefanyika nchini.
Sisi tumefurahia sana safari yetu, kusema kweli ilikuwa nzuri. Tumeanzia Morogoro, tumeona maendeleo, barabara iko safi, maendeleo yanaonekana sana tu. Tukiangalia hata hapa hospitali tunaona pana maendeleo mazuri, hospitali iko vizuri na miundombinu njiani tumeona kuko vizuri. Kwa hiyo kusema kweli kunaridhisha, yamepatikana maendeleo ya kutosha.
Mabadiliko yapo makubwa sana, ingawa mimi ndo kwanza mwaka wangu wa mwanzo kutembea huku Songea, lakini kwa historia tunasikia kwamba njia kwanza ilikuwa mbaya sana, lakini kwa juzi tulipokuja hapa, maanake njia ni nzuri sana kiasi ambacho tumeenjoy na safari.
Akitoa shukrani kwa viongozi wa serikali ya wilaya Songea pamoja na walimu wa shule ya sekondari Mwanakule KC kutoka Zanzibar, Dr. Magafu Majula ambaye ni mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Songea amesema katika miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika katika sekta ya afya tayari serikali imeboresha vitu vingi katika hospitali hiyo, ukiwemo ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Nikichukulia kwa mfano kuanzia Januari mpaka muda huu tunapoongea, tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Miongoni mwa miundombinu hiyo ni pamoja na ukarabati wa ICU ambayo imekamilika kwa 100% na sasa hivi imeanza kutumika na ina vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza vikatusaidia kwa uharaka kutambua shida ya mgonjwa na kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukaendana na matibabu yanayostahili. Lakini pia tunalo jengo la wagonjwa wa dharura ambalo limekamilika kwa 100% kama mnavyoliona na limeanza kutumika. Ukiingia mle ndani, mgonjwa anapokuwa anapokelewa, kuna timu ambayo inaendana na matibabu ya dharura kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hakuna ile kuchelewesha chelewesha, mgonjwa akifika anapata zile huduma za dharura, na pale anapokuwa imara anapelekwa wodini kwa ajili ya matibabu endelevu.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda.